Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mimi niko na afya njema kabisa Bwana Konstantini. Habari ya wewe?
Bwana, niko vizuri kabisa na jopo langu la uchambuzi nguli kabisa hapa studioni.
Na
Tumekutafuta ndugu yetu tuzungumze mawili matatu, maandalizi katika msimu ujao JKT Tanzania, pengine mnasuka vipi kikosi chenu kuelekea katika msimu huo? Maanake tunaambiwa mna mipango kabambe kweli kweli, bwana Masau Bwire.
mipango ni mikubwa na si mikubwa tu, ni mikubwa kweli kweli.
Ndio.
Lengo letu JKT Tanzania ni kutaka kuleta mapinduzi, mapinduzi ya soka la Tanzania, na mapinduzi yenyewe yawe mapinduzi chanya. Tujaribu kuondoa fikra, mawazo yasiyo sahihi sana ya baadhi ya Watanzania na pengine ukiwemo wewe na jopo lako hapo kwamba soka la nchi yetu hii ubingwa wake ni wa kupokezana tu hao jamaa wa Kariakoo. Mwaka huu akiwa huyu, mwaka mwingine anakuwa yule, yule huyu. Sasa sisi tunataka tuiondoe hiyo hali, na tunalizungumza hili kwa kumaanisha kwamba ndiyo dhamira yetu kubwa hasa. Kwa hiyo tumesajili. Ili ufike hapo lazima kwanza uwe na kikosi kizuri, uwe na timu yenye ushindani na uwe na benchi zuri la ufundi, kadhalika uwe na uongozi thabiti na bora.
Okay.
Miundombinu pia ikiwa ni muhimu. Sasa hayo yote sisi kwa kweli tumeyafanya, tunayo
Mnayo, mmejaliwa. Sante
na kwa ubora wa hali ya juu.
bwana Masau.
Kwa hiyo
Sasa hapo hapo tu, mna wachezaji wote wapi ambao pengine mmeongeza katika kikosi chenu katika msimu mpya?
tunao wachezaji wapya, si wapya tu ni wapya kwa maana ya kutumika katika kikosi chetu, lakini wenye ubora wa hali ya juu. Yaani tumesajili tukilenga hayo malengo niliyoyatamka awali tuweze kuyafikia. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao ni wa viwango na ubora wa hali ya juu sana, ambao tunalenga kwa kushirikiana na hawa waliosalia hapa kwetu, ambao mikataba yao wengine haijamalizika, wengine wameongeza mikataba, kuhakikisha kwamba tunafika kule ambako tunalenga kufika. Kwa hiyo tumewatangaza wale tuliowaacha, wachezaji takriban 7, mikataba yao imemalizika kwetu, tumewaacha, ambao ni Sixtus Sabilo, Ismail Kada, Mateo Anthony, George Amani Wawa, Ismail Saleh Nakapi, huyo ni kipa, Silaji Ramadhani Juma pamoja na Martin Kigi. Hawa wamemaliza mkataba na tunawatakia kila laheri. Walitumika kikamilifu sana kwa nguvu na bidii zote wakiwa ndani ya kikosi chetu cha JKT Tanzania, na sasa mkataba wao umemalizika. Tunawaombea kila laheri huko watakakoelekea, wafanye kwa mafanikio makubwa na kazi yao ionekane na ipongezwe pia huko. Lakini kuna wachezaji ambao
Wapya.
walikuwa wakizungumzwa kwamba wanaelekea kwingineko. Sasa hao kupitia kurasa zetu za kijamii tumeweka msimamo na uhalisia ili watu wasiendelee kupata shida na mapigo ya moyo kuwapiga tofauti na mapigo ya kawaida ikawaletea shida. Huyu alikuwa ni Nangu, Edwin Nangu, pamoja na YACOUBE SULEIMAN Ali.
Ndio. Suleiman.
Huyu ni golikipa wa timu ya taifa na ni golikipa wa timu ya JKT Tanzania, golikipa namba 1 kwa sasa wa timu ya taifa, Taifa Stars, pia golikipa namba 1 wa JKT Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo hawa tumesema kwa msimu huu hawataenda popote. Wana mkataba na sisi takribani mpaka 2028.
Na kama nilivyosema, tunajenga timu itufikishe kwenye mafanikio, na ili ufike huko lazima uwe na wachezaji wenye uimara, wenye ubora. Kwa hiyo kama wewe utakuwa unapata wachezaji wakichipukia kidogo alafu unauza, hauwezi ukafika kwenye malengo.
Unauza.
Huwezi ukafika kwenye malengo. Kwa hiyo inafika wakati tutazame pia nini dhana, nini malengo ya klabu huko mbele ya safari. Kama upo tu wewe unacheza ligi usishuke daraja, wewe utafurahia kufanya hayo kwamba nimepata mpunga, nimeuza mchezaji, lakini haya mambo mengine ya timu kufanya vizuri unaweza ukayasahau kwa takriban miaka kadhaa, na pengine hiyo ndio inaweza ikawapa watu kusema kwamba ubingwa wa Tanzania ni wa kupokezana hao wawili, kwa sababu wengine hatujiandai na hatujipangi vizuri.
Okay.
Sasa sisi JKT Tanzania tumeamua kujiwekeza katika hilo kwa lengo la kufanya vizuri. Tunahitaji Mungu akijalia haya tuliyoyakusudia yakawa, tushiriki mashindano ya kimataifa, mashindano ya CAF. Ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hatukuweka hapo tu kwamba waje wautumie wengine au tuendelee tu kucheza ligi kuu ya NBC hapa Tanzania. Hapana, lengo letu ni kwamba zije timu nyingine kuutumia ule uwanja, na ni uwanja ambao Bwana Constantini kwa sasa hivi kwa namna tu ulivyo unaweza ukavitafuta viwanja hapa Tanzania na pengine hata ukanda huu wa CECAFA ukawa miongoni mwa viwanja ambavyo vinastahili stahili kwa ubora.
Ndio. Sawa. Ndio Masau Bwire, tunajua katika kitengo chako na taarifa nyingi nyeti ambazo unawajuza watu ambao wanafuatilia JKT Tanzania. Zipo taarifa ambazo Simba waligonga hodi hapo kumuhitaji Yakubu Suleiman. Pengine taarifa hizi zina ukweli wa hilo ama hakuna chochote na Simba hawajawahi kusogea kabisa kumtaka mchezaji huyo?
Wamesogea wajasogea Bwana Constantini, nimeshasema kwamba hawa wachezaji ni wa JKT Tanzania, wana mkataba mpaka 2028.
Ndio. Lakini Simba walikuja.
Kwa hiyo
Simba walikuja.
ndo sababu nikasema kama walikuja au hawakuja, kikubwa ambacho tunapaswa kutambua Watanzania kijua na kwenda nacho hicho na mengine kuyaacha ni kwamba hawa wachezaji wana mkataba na JKT Tanzania mpaka 2028.
Hapo Masau tumekuelewa kwamba umeshagonga nukta hapo, lakini tunataka tujue waligonga hodi kweli wanamtaka?
Kwa hiyo kama walikuja au hawakuja, hiyo sio story tena, si issue tena hiyo.
Kwa hiyo kwa ufupi, kwa sasa auzwi.
Kama walikuja, walipanga waje, lakini uhalisia kuhusu hao wachezaji wawili ni kwamba wana mkataba na JKT Tanzania, na kwa msimu huu hatutawaruhusu kwenda popote kwa gharama zozote, kwa sababu bado tuna malengo nao kwa ajili ya kutufikisha kwenye malengo ya jumla tuliyojipangia kwenye kikosi chetu.
Kwa hiyo unachosisitiza kwamba hata wakija na ofa kubwa namna gani, Yakubu Sulemani atoke JKT na mnatamba naye bado atoki hapo.
Hata ukileta B sisi lengo letu ni kuiweka timu katika hali nzuri, kuiweka timu katika ubora, kuifikisha timu kwenye mafanikio.
Kwani
Kwa hiyo mambo ya pesa yatakuja tu huko baadaye, lakini kwa sasa
Kwani thamani ya Yakubu Sulemani ikoje kwa sasa, thamani yake?
siwezi kusema thamani yake ni kiasi gani, kwa sababu hatuna mpango wa kumuuza. Bidhaa yako unapotaka kuipeleka sokoni, ndipo hapo unapoipangia kwamba sasa hii bidhaa ina thamani kiasi hiki, ngoja nikaiuze pale. Sisi walimu wa mahesabu kwenye mada ile ya mahesabu ya fedha, huwa tunathamanisha bidhaa. Unakuwa na bei ya kununulia, unakuwa na bei ya kuuzia. Ile bei ya kununulia ndiyo thamani halisi ya kile kitu, na unapokwenda kuiuza unasema hapa naongeza labda asilimia kadhaa, itakuwa faida yangu. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatuhitaji hii bidhaa yetu kuipeleka sokoni, hatuna sababu ya kusema thamani yake ni kiasi hiki, kwa sababu hatuna mpango wa kuipeleka sokoni mpaka tupange thamani yake.
Lakini Masau, si unajua soka ni biashara brother, kwamba hakuna mchezaji asiyeuzwa, ni mzigo tu wa wanaoleta mzigo, basi mnaweza mkakubaliana nao.
Naam.
Ni kweli, lakini si kwa sasa. Kila jambo na wakati wake. Hata maandiko yanasema hivyo kwamba kila jambo na wakati wake. Sasa wakati wa kufanya biashara kwa hawa vijana kwetu sisi bado.
Lakini
Kama huo muda utafika.
Zipo taarifa zinasema huyo mchezaji mnaosema ni wa kwenu pia yupo hapo kwa mkopo JKU.
Nimekwambia tuna mkataba wa mpaka 2028. Sasa sidhani kama unaweza ukaletewa mkopo alafu ukawa na mkataba naye. Sisi tuna mkataba na mchezaji. Tuna mkataba na mchezaji. Mchezaji amesaini mkataba na JKT Tanzania mpaka 2028.
Kwa hiyo wasubiri sasa.
Sasa Huyo anayesema wa mkopo yeye atajua ni mkopo wa aina gani na ilikuweje, lakini sisi tuna mkataba halisi, si wa mkopo, mkataba halisi na wachezaji hao wawili mpaka 2028.
Sawa.
Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa ana taarifa tu za gizani gizani, basi hizi ndizo taarifa.
Maanake ni kwamba hayupo kwa mkopo na mmempa mkataba mpaka 2028.
28.
Na hakuja kwa mkopo pia.
Mkataba wake ndo. Sasa hilo amekuja kwa mkopo, hakuja kwa mkopo, lakini amesaini mkataba kwa sasa mpaka 2028.
Basi tunakushukuru sana Masau Bwire kwa ushirikiano wako mzuri.
Waambie Watanzania bwana, JKT Tanzania sasa hivi ndo timu ya taifa hii.
Lakini watu wanasikitika, watu wanasema kama kijana mnambania maisha hivi.
Huko kwingine Kwani Konstantini?
Ndio.
Unadhani sisi tunawabania?
Akienda kule, si wajua hizo timu.
Wachezaji wenyewe wanapenda kucheza JKT Wanapenda kucheza Yani
kuliko vilabu vikubwa. Sababu si unajua hizi Simba na Yanga wachezaji wanauzika kwa urahisi bwana Masau Bwire, wanaonekana kwa urahisi mataifa mbalimbali, wanashiriki michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika.
Hivi hujui kwamba kuna wachezaji hapo wa JKT wanacheza fainali za CHAN? Hauna taarifa hii? Hapo hawaonekani.
Basi tukushukuru sana Masau Bwire.
Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndio, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha 4 na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndio.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha 4 na cha 6, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.